Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama jinsi tulivyo, wacheni tuombe. Baba mwenye uweza, mtakatifu, Mungu uishie na kutawala, tunakutukuza asubuhi ya leo, maana ni wewe utuwezeshaye. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira. Tazama Bwana, umepata kuweza kuwa mwema kwetu, umetutangulia katika vipindi vilivyopita. Tazama ni wakati ambapo tunaenda kusikia mausia yako, na mimi nitumie kama chombo Mungu. Nitawale, tawala mawazo yangu, tawala ndani yangu Mungu, na hata kinywa changu kikapate kuweza kuyanena yale uliyoyakusudia. Asante kwa kuwa utazidi kuwa nasi, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Tafuta mahali uketi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rogers Rua, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Basi nawakaribisha nyote tukapate kuweza kusikia mausia ya Bwana.
Ninajua wengi huwa wanatarajia ujumbe mpya. Wanatarajia ujumbe mpya kwa sababu sisi kama kusanyiko hili huwa tunachimba sana maandiko. Kwa hivyo mara nyingi utapata hata ukisoma andiko, lile andiko linakaa ni la kawaida sana. Lakini niliwahi kusema kwamba jinsi utakavyolisoma andiko wewe inaweza tokea ikawa sivyo nitakavyolisoma lile andiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunaweza kuwa na ujumbe mpya ndani ya andiko la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuende moja kwa moja kwa ajili ya kukomboa muda. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina ujumbe fulani, ni ujumbe wa kawaida sana kama vile tumetangulia kusema. Ujumbe wa kawaida sana. Lakini nisikilize, inaweza tokea utapata jambo moja ama mawili ya kubeba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi imetokea kwamba watu huwa wana desturi ama tabia ya kutothibitisha mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wana desturi ama tabia ya kutothibitisha mambo ama kutothibitisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa mahali hapa, kuna maneno matatu ya kizungu ni kama yanashindana. Hayako mbali sana kwa tuseme kwa kumaanisha kwake, lakini yanaweza kuwa yana tofauti tu ndogo ndogo. Wacha niyataje kwa sababu mojawapo labda tunaweza enda nalo ndio kichwa cha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza ni maneno ya kizungu. Najua nilipitia pitia pia kule, si mzuri sana lakini nilipitia. Kuna neno linaitwa verification ama verify. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la kwanza. Lakini kuna neno lingine ni confirmation. Ama confirm. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna neno lingine la tatu inaitwa justification ama justify. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno matatu lakini ni kama yanacheza ulingo mmoja. Lakini kile ninachokimaanisha, ninamaanisha kuhakikisha ama kuthibitisha jambo kabla uchukue hatua ama kuchukua waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda katika mtazamo huu. Ni hivi, ni kwamba katika maisha yetu ya kawaida kuna mambo ambayo huwa yanatendeka, na hivi unavyoona kuna watu walichukua waamuzi ama maamuzi ambayo yale maamuzi huenda waliyaamua kwa haraka kabla wafanye uchunguzi na utafiti kwa kile walichokiamua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jambo hilo inawezekana imefanya magereza ya nchi yamejaa watu Usifikirie wale ambao wako kule eti wote ni kwamba walitenda makosa. Inawezekana kuna watu walionewa katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika kutothibitisha ujumbe ama mambo fulani, imewafanya pia kuna watu wamekosana na ndoa zao kwa sababu ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Kana kuja ka ujumbe tu, nimemuona mke wako amesimama na fulani, alafu moja kwa moja unaanzia hapo, ukifika ni mangumi na mateke na vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wazuri sana kwa kurusha vichwa, anarusha kichwa kinaendelea yani, ama kinamfikia mtu kama mshale umerushwa na Masai. Bwana Yesu asifiwe. Na inafika mahali kunakuwa na mivurugano katika nyumba zetu kwa sababu ya kutohakikisha jambo. Wakati mwingine unaweza letewa umbea hata na watoto wako. Anakuja anakuambia fulani amefanya hivi na hivi, unaichukulia hapo, alafu unamfanya mtoto wako kuwa adui. Je, umefuatilia hili jambo linalozungumzwa ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende katika mtazamo huo. Msingi wangu huu ninauchukua kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza 5, ukianza mstari wake ni wa 19. Msomaji, nataka tuende haraka kidogo, sina muda mahali hapa. Mlango wa 5 mstari wa 19.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19.
Ndiyo.
Usikubali mshtaki juu ya mzee,
Usikubali mashtaka juu ya mzee
ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maelekezo ambayo yanatuambia mashtaka juu ya mzee isiwe ni mtu mmoja ndiye anayezungumza kuhusiana na jambo la huyo mzee. Inaweza kuwa pengine amemchukia kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaambiwa kwa vinywa vya wawili au watatu, ni kumaanisha kama hili jambo na hawa watu, kwa mfano hawa mashahidi hawajakaa mahali wakasema tunataka tumgongomee huyu fulani mahali pasipofaa, basi mashahidi wale wakitoka kutoka pande zote na wakuje wapeane ushahidi wao, sana sana inatokea kwamba jambo lile huwa ni la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni mwelekeo ambao umepeanwa ili watu wajue jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa hii kumetokea masumbufu hata makanisani, ni kwamba unaweza kusikia malalamiko na shutuma zinapelekwa kwa viongozi, ambapo zile shutuma zinakuwa si za kweli, lakini kwa sababu huenda aliyepeleka ile shutuma ni mtu ambaye ana hadhi katika viwango vyake, sasa anasikizwa yeye, kwa hivyo mwingine anaonekana ni kama hafai kwa sababu ya shutuma iliyopelekwa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukiwa hapo hapo, kuna watu wameiacha njia ya kweli wakaendea njia za giza kwa sababu ya ushawishi na ujumbe wa fulani. Anaacha msingi wa imani, anaenda anafanya mambo yake mengine ambayo si ya kumtukuza Yesu. Basi mimi ninasema hivi, kabla uchukue waamuzi wa kusema ninayafanya haya, je, umeyahakikisha katika neno la Mungu? Je, Biblia ndivyo inavyosema? Aliyekushawishi na kukuelekeza unakoenda, je, alielewa andiko lile alilokupa, hata kama alikupa andiko? Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo imefanya wengi wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni nani hana maarifa hapa anayezungumziwa? Ni kuhani amekosa maarifa, na yule anayeongozwa alikuwa anatarajia apate maarifa kutoka kwake, lakini kuhani hana maarifa. Sasa huyu inakuwa ni kupotea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ingekuwa tunaweza yatafuta haya maarifa, ingekuwa tunaweza kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Kabla Roho Mtakatifu atumwe na Yesu aje kwetu, ni kwamba lilianza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lilianza neno la Mungu. Sasa kama imeandikwa hapa na imeelezwa vizuri ikiwa hapa, wewe umeiwekea tashwishwi, unaenda kuuliza tena mtu mwingine. Je, unajuaje kama huyo mtu unayemuuliza labda ni mtumishi wa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Basi ingekuwa vizuri uwe unaweza kuconfirm kile ambacho unataka kukichukulia uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Kuna watu katika Biblia walitaka kuhakikisha kwamba kweli anachotaka kukifanya ni cha sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka kukifanya je, ni cha sawa? Wacha tuanze katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27, utaanza mstari wa 18 ukielekea 24. Habari hizi ni za kuhusu ndugu wawili ambao alikuwa ni Esau na Yakobo. Kiukweli ni kwamba Isaka baba yao alikuwa amezeeka sana, ikafika kiwango cha kuwa akataka kupeana urithi wa baraka kwa mtoto mkubwa. Nia yake ilikuwa ni apeane urithi kwa mtoto wake mkubwa ambaye alikuwa ni Esau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Isaka alipokuwa anaongea na mwanawe Esau, maneno yale yakasikiwa na mke wa Isaka, ambapo akamwendea mtoto wake ambaye alikuwa ni mdogo anaitwa Yakobo, akamweleza yaliyokuwa yananenwa pale. Lakini nataka tufuatilie, tujaribu kuona huyu Isaka alitakaje ama alifanya nini. Anza mtumishi.
Kitabu ni Mwanzo 27 mstari wa 18.
Ndio.
Akaja kwa baba yake, akasema, babangu.
Akaja kwa baba yake. Ehe. Babangu.
Akasema, mimi hapa, unani wewe?
Ndio. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ili Isaka apate kuwabariki wanawe na hasa mwanawe ambaye alikuwa ni Esau, alitaka Esau aende akatafute mawindo, aje apike chakula kizuri, ampatie baba yake, alafu ndiposa apate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esau akaondoka kwenda mawindoni, lakini ujumbe huu ulikuwa umesikika kwa na mtu wa tatu. Sasa mambo yakaanzia pale. Basi akaenda akaongea na Yakobo ambaye ni mamake Yakobo huyu aliyepata ujumbe huu. Akaenda akaongea na Yakobo, na hatimaye wakachukua mbuzi wawili pale wakawatengeneza, ndiposa mambo yakapate kuweza kubadilika. Yakapate kubadilika kipindi Esau akitoka kule msituni ameleta, apate tayari mambo yatakuwa yameshafanyika. Lakini tunaona kuna hatua ambazo Isaka alitaka kuzifanya ama alizifanya ili kuhakikisha anachokifanya ni cha kweli. Ndio.
Akaja kwa baba yake
Akaja kwa baba yake akasema, ndio,
akasema, babangu. Akasema, mimi hapa,
mimi hapa. Isaka anaitika, mimi hapa. Ndio.
unani wewe
Isaka anauliza, unani wewe mwanangu?
mwanangu? 19. Yakobo akamwambia babaye,
Yakobo akamwambia babaye, akamwambia mimi ni Esau.
mimi ni Esau
Huyu ni Yakobo, lakini anamwambia babake mimi ni Esau. Ndio.
mzaliwa wako wa kwanza.
Mzaliwa wako wa kwanza,
Nimefanya kama ulivyoniambia.
nimefanya kama ulivyoniagiza. Ndio.
Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo Yangu,
Ondoka tafadhali, ukae kitako, Ule mawindo yangu.
ili roho yako inibariki.
Mawindo haya yalikuwa yamewindwa hapo kwa zizi tayari, zizi la mbuzi hapo nyumbani yamewindwa tayari hapo. Ndio.
20.
Aha.
Isaka akamuuliza mwanawe,
Isaka anauliza sasa, anamuuliza mwanawe, anamwambiaje?
imekuwaje umepata upesi namna hii
Imekuwaje umepata upesi namna hii?
mwanangu?
Ndio.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Ehe. Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Endelea.
21.
Ehe.
Isaka akamwambia Yakobo,
Isaka akamwambia Yakobo, anamwambiaje?
karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio.
Anamwambia karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Isaka au sio.
22.
Ndio.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Ndio. Akampapasa, akasemaje? Sauti inaongea kama ni sauti ya Yakobo. Yaani Isaka anataka kujua ama kuhakikisha kwamba hakika ninayetaka kumbariki ni Esau. Anasema lakini unaongea kama Yakobo, hii inakuwaje? Ndio.
lakini mikono ni mikono ya Esau.
Anasema lakini mikono ni mikono ya Esau. Kwa nini mikono ya Yakobo ikuwe kama mikono ya Esau? Kuna hila ilifanywa pale. Tunaambiwa kwamba kitu cha kwanza, mamake Yakobo alichukua nguo za Esau akamvalisha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua nguo za Esau akamvalisha Yakobo. Kisha kwa sababu hawa wawili walikuwa wanatofautiana, mmoja alikuwa amejaa manywele mwili wake mzima, alikuwa amejaa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huyu mwingine ilikuwa ngozi yake ni kavu kama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anataka kuhakikisha, kwa sababu yule mwenye manyoya manyoya ndiye huyu anayetaka kubarikiwa, lakini mamake Yakobo akayaona haya, akachukua ngozi za mbuzi akamfunga humu mikononi, ili wakati Isaka akitaka kuhakikisha apate kunafanana na Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo anasemaje?
Mstari wa 23. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau.
ndugu yake yenye malaika.
Ndiyo.
Basi akambariki.
Akambariki.
24.
Ndiyo.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Akamuuliza. Unasikia? Yaani anaendelea kuuliza hata amekwisha kumbariki lakini haamini kama ndiye. Anataka kuhakikisha kwamba ni kweli ni yule nilikuwa nimekusudia kumbariki. Anamuuliza, lakini kweli ni wewe mwanangu Esau?
Akasema, ndimi.
Akasema ndimi.
Mstari wa 23.
Ndio.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu,
Akamwambia, niletee basi chakula hapa ili nipate kula mawindo ya mwanangu.
ili roho yangu ikubariki.
Ndio. Ili roho yangu ikubariki.
Akamsongezea karibu, naye akala.
Akamsongezea karibu, naye akala.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Kisha akamletea mvinyo, kisha akanywa.
26.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwa sababu kuna vazi alikuwa amevalishwa, ili vazi lilikuwa si lake, alivalishwa vazi la Esau. Sasa kuna mahali hapo anasema kwamba nasikia harufu yako ni kama harufu ya Esau, lakini alikuwa siye, na jambo likafanyika. Tunaona ni kwamba ni kwa sababu ya uzee, lakini Isaka alikusudia kumbariki mwanawe mkubwa ambaye ni Esau. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya juhudi kuhakikisha, yani alitaka kuhakikisha anachokifanya ni cha sawa. Je, Wakristo wa leo tunalihakikisha hata neno, ama tunachukuliwa tuna upepo na kupelekwa hapa na pale? Mtumishi atakayekuja akihubiri chake ambacho hakilingani na Biblia tunachukua, alafu mambo yanakuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna andiko nitalizungumzia kwa sababu ya muda. Kitabu cha Mwanzo 18 20, ninalenga hasa mstari wa 21. Hizi ni habari za watu wa Mungu, niseme malaika ambao walimwendea Ibrahimu. Na walipofika pale ni kwamba aliwakaribisha vizuri na akawatengenezea chakula wakala. Hatimaye kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu, watu wale wakaona si vyema waende kuyafanya waliokusudia wasipomweleza Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika kiwango ambacho ni kwamba wale watu wakamweleza, na katika kule kumweleza kuna jambo pale ambalo linanenwa, ambalo hiyo ndiyo pointi yangu siku ya leo. Mstari wa 21, soma.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 21.
Mlango wa 18.
18.
Mlango wa 18 mstari wa 21.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wake ni wa 21.
Ndio. Ndio.
Basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda.
Anasema nitashuka sasa nione kama wanavyosema, wanavyotenda,
Wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia,
ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
na kama sivyo nitajua. 22.
Ndio.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia wale wageni waliomjia Ibrahim, na walipofika pale wakaona si sawa wamfishe ujumbe ule. Basi hatimaye wakamwambia hivi, tunakusudia kuenda mahali fulani, tunaenda Sodoma na Gomora, tunataka kuhakikisha. Yaani Bwana pamoja na kuwa yale malalamiko na dhambi zao walikuwa wameziunganisha zimepanda mpaka zimefika mbinguni, lakini hakuchukua jukumu la kuwapiga moja kwa moja, bali alitumana wajumbe waende wakahakikishe ni kweli kwa habari hizi ambazo zimefika huku. Sasa anasema tumeona ni afadhali tushuke ili tukapate kuona yale wanayotenda ni kiasi cha haya yanayofika huku juu. Bwana ndiye mwenye kuona kila kitu, lakini alitumana wajumbe waende wakahakikishe. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuambia kwamba tunatakiwa kuhakikisha kila jambo unalotaka kulifanyia waamuzi. Ikiwa hautafanya hivyo, basi utapotea ama huenda utahukumu pasipo haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa katika hali ya kuhakikisha. Nimesema kwamba kuna watu ambao wameuacha msingi wa imani, pamoja na kwamba umeandikwa pale kwa andiko lisilokuwa moja, lakini ameyaacha kwa sababu anasema fulani alisema kwamba hii siyo. Nitawapa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mtaani pale ninapokaa kuna mama ambaye alikuwa ni jirani yangu, alikuwa akioperate duka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana duka, kwa hivyo alikuwa anauza vitu. Nikitaka kunywa chai ilikuwa nikienda kwake ninunue mkate. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na maongezi. Katika yale maongezi, lakini nilimtazama nikamuona ni kama mwenendo wake ama jinsi alivyo ni kwamba haimpendezi Mungu. Lakini pia naye mwanamke yule ameitwa kwa jina la mume yule ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikafika mahali kwa sababu ya yale mazoea ya maongezi, siku moja nikapata kibali nikafika kwake nipate kumhubiria habari za marembo na kujipamba. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anajipamba mtu huyo, alikuwa anajipamba katika viwango vya hali ya juu. Lakini wakati nikiongea naye akaniambia kwamba mimi ni afadhali nilale njaa kuliko nisijipambe. Nikamuuliza, okay, unafanya hivi kwa maandiko gani ama kwa msingi gani? Akaniambia niko nayo maandiko ambayo tulipewa na pasta wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia basi ni sawa na yahitaji hayo maandiko ili Nipate kuyaona na nihakikishe ndivyo yanavyomaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wacha nitakutafutia. Lakini nikamwambia kwa msingi wa andiko hili na kwa msingi wa andiko hili haya hayapendezi mbele za Mungu. Ikafika mahali akaniambia, akakoti andiko akasema alisoma mahali kwamba kuna manabii wa uongo watakuja, na wale manabii wa uongo mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ni mmoja wao. Nikasema sawa. Umeona? Sasa nikaendelea, lakini ikafika mahali nikaona temperature yake ilikuwa inapanda, ikafika kiwango cha labda pengine tuseme kungeenda vibaya. Nikaachana naye, nikamwambia amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke alikuwa ana uzima wake na yuko salama na yuko sawa. Lakini kutoka niyazungumze maneno haya, inaweza tokea ikawa ni kipindi cha kama miaka miwili sasa ama miwili na nusu hapo nyumani, maneno haya niliyazungumza mbele zake. Akaja akatoka pale mahali na akaenda kwengine kwenda kuishi. Lakini ni siku za juzi tu, hajamaliza mwezi, nikapata taarifa kwamba yule mwanamke ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke ameaga dunia. Nikajiuliza maswali, kwani kulitokea nini? Lakini nikaambiwa sijui alipatwa na hali tu ya kama pumzi kukwama, na hatimaye yule mtu akawa ameondoka. Sasa angalia kipindi cha miaka miwili ama mitatu. Huenda labda alikuwa msafi huko kwengine, yalikuwa ni haya tu, ambapo labda angeweza kuyashika, huenda angepata tikiti. Lakini hakuyasikiza haya na akasema hatasikiza manabii wa uongo. Basi yule mtu amekwisha kuondoka. Swali langu nikawa najiuliza, sasa ulisema hauwezi kaa bila kujipamba, hivi hapo ulipo unajipamba? Umeona eh? Tunavyoongea yuko chini ya udongo, amekwisha kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni ushuhuda ninawapa. Hakikisha kila unachokisema, kwa sababu yeye kisingizio chake alisemaje? Alisema kwamba pasta wetu alisema yale maandiko nilingoja miaka miwili hakunipa, na ikawa hiyo mambo imeenda. Nimeona mkono mahali pale. Ndio. Ayubu 20, naongezwa andiko hapa, twendeni. Ayubu 20 2 2 na 3. Msomaji.
Kitabu ni Ayubu mlango wa 20 mstari wa 2.
Ndio.
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka niliyo nayo ndani yangu.
Ndio. Kwa ajili ya haraka iliyo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapo. Na 3.
Mstari wa 3.
Ndio.
Nimesikia maonyo yanayonitayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu.
Ndio. Ndio. Tosha, unaacha kueleza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kulingana na mnenaji anavyoendelea na neno, ni kwamba mara nyingi tunapolisikia neno, kwa sababu ya ile haraka ya lile jambo ambalo liko katika moyo wako, huwa unajipatia jibu la haraka pasipo kufuata maandiko. Ndiposa tunaambiwa tunasikia maonyo, lakini kwa sababu ile haraka iko ndani ya nafsi ya mtu, tayari unafanya kile mawazo yako yanayokuambia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni nyongeza. Waefeso 4:14. Waefeso 4:14.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 4 mstari wa 14.
Ndio.
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
tukitupa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukitupwa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja.
15. Lakini tuishike kweli katika upendo
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua,
na kukua, hata tumfikie yeye katika yote,
hata tumfikie yeye katika yote,
yeye aliye kichwa, Kristo.
yeye aliye kichwa, Kristo. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama hautakuwa mwenye kuhakikisha kwamba ujumbe huu nimeupata ndio, lakini huu ujumbe ni wa sawa. Utakuwa unafuata kila kitakachokuja, wewe unafuata na hatimaye utaangamia. Ni vizuri upate kujua unachotaka kukifuata, je, kina msingi wa neno la Mungu? Kiko hapa kimeandikwa. Na kuna watu pia huyadauti maandiko. Anakuwa na shaka na maandiko. Kwa hivyo anaona ni kana kwamba hii haikuwa inamzungumzia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hatimaye tunakuwa namna hiyo. Nilikuwa nimefika mahali kwa kitabu cha Mwanzo ambapo wale watu walishuka Sodoma na Gomora wahakikishe kwamba yale yanayotendwa ni kweli. Tuangalie hiyo Mwanzo 19 sasa. Tuone wale watu walivyokuwa wanatenda pale, ndio kuhakikisha. Alafu niambie hawa watu kweli walikuwa wanafaa kuhurumiwa na Bwana. Anza mstari wa 4.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 4.
Mstari wa 4 na wa 5.
Hata kabla hawajalala,
Anasema wale watu wamekwisha kukaribishwa na Lutu, wako ndani kabla hawajalala.
watu wa mji,
Watu wa mji,
wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba,
wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee,
vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
watu wote waliotoka pande zote.
Mstari wa 5.
Ndio wakamuita Lutu, wakamwambiaje?
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu
Wako wapi wale wageni? Wako wapi wale watu
waliokuja kwako usiku
waliokuja kwako usiku?
huu? Uwatoe kwetu
Anasema wale watu wanamwambia Lutu, uwatoe hawa watu kwetu tupate kuwajua, tupate kuwajua kimwili.
tupate kuwajua.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo andiko linavyosema. Linasema wale watu walimfikia Lutu pale wakamwambia, wako wapi wale watu, wale wageni waliokuja hapa kwako? Hebu watoe utupe, tunataka tuwajue kimwili. Yaani dhihirisho ama thibitisho la wazi kwamba kweli hawa watu walikuwa ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuwajua malaika kimwili. Yaani hawa watu kweli walikuwa ni wabaya. Sasa unataka kuniambia kwa thibitisho hilo kweli ingeweza kuzuia watu hawa wasipigwe? Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kuthibitisha kama Mungu anaweza tumana watu waende wakahakikishe jambo lile ni la kweli. Wewe hutaki kuhakikisha. Yaani unafuata tu. Alikwambia twende, unafuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo, tunatakiwa kuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari za nabii kijana na nabii mzee ambazo ziko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwamba nabii kijana yule alipewa maagizo mazuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaifanya kazi aliyokuwa ameambiwa na maelekezo yake alikuwa amepewa. Lakini kwa sababu wakati alipolitenda tendo lile ni kwamba kulikuwa na watu wakishuhudia jambo lile. Kulikuwa kuna watoto wa nabii mzee mahali pale, wakampelekea kumpa habari za nabii kijana jinsi alivyotenda. Na alikuwa ameambiwa nabii huyu ni kwamba asile wala asinywe, asiingie nyumbani mwa mtu yoyote kuweza kuhudhuria chakula mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba yule nabii mzee alitumia ujanja, na hivi leo ndivyo inavyotendeka. Kuna mtu atakwambia mimi niliokoka zamani, atakwambia mimi niliokoka zamani, habari za Yesu ninazijua, na mimi pia Bwana ananena nami. Wewe utamsikiliza huyo alafu umwache Mungu. Hakikisha kwa andiko hili. Bwana Yesu asifiwe. 14, soma mstari wa 14. Hapo ndipo nabii mzee alipoanzia anaongea na nabii yule kijana. Nataka upate mistari kama miwili ya ile nini ya kwanza pale.
Kitabu gani?
Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 14.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 14.
Ndio.
Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni,
Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?
Akamwambiaje? Wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?
Akamwambia, mimi ndiye.
Akamwambia mimi ndiye.
15.
Ndio.
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani
Akamwambia karibu kwangu nyumbani ule chakula.
ule chakula. 16. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe
Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe,
wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula
wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula chochote. Ndio.
wala sinywi maji pamoja nawe hapa. 17.
Ndio.
Kwani umeambiwa
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko.
kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ni ushuhuda anaompatia nabii mzee. Huu ni ushuhuda wa nabii kijana, anamweleza nabii mzee. Ndio.
18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe,
Akamwambiaje? Umesikia hiyo maneno eh? Anasema hata mimi pia ni nabii kama wewe.
na malaika akaniambia kwa neno la Bwana
Ndio. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema,
kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako,
mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako.
ale chakula.
Huu ulikuwa ni udanganyifu tosha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambiaje? Hata mimi pia ni nabii kama wewe. Atakuchukua pale kando, alafu anakwambia hata mimi pia nami nimeokoka kama wewe, lakini mimi nina mpango wa kando. Kuna mzee huwa ananisaidia na vipesa, kwa hivyo kuna vile huwa inanisaidia, hata wakati mwingine tunanunua chakula na mzee wangu tukila pale nyumbani. Sawa eh? Ndivyo atakavyokuambia, hata mimi pia nimeokoka kama wewe, hata mimi pia ninamjua Yesu. Kwa sababu hapa alimwambia hata mimi pia ni nabii kama wewe. Ndivyo inavyofanyika. Na nataka nikupatie hadithi moja nikifunga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni mengi lakini siwezi kukupatia yote. Kwa hivyo nataka nikumalizie na hadithi moja. Kuna hadithi moja ya Kikwetu ama ya Kigiriama ambayo ilikuwa inasema hivi, kwa kichwa inasema Nangwanizaria kunde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kichwa ile hadithi inasema Nangwanizaria kunde. Yaani naambiwa nimekula kunde. Naambiwa kwamba nimekula kunde. Sasa kama vile unavyojua siku za Adamu ni kwamba wanadamu walikuwa wakiongea na wanyama. Sasa sijajua ilikuwa ni siku hizo ama ilikuwaje. Lakini kukatokea mwenye boma mmoja ambaye alikuwa ni mfugaji na ni mkulima. Lakini katika hali hiyo ni kwamba pale katika ile nyumba alikuwa na wanyama wawili ambao ndo wanatajwa katika hii hadithi. Mmoja alikuwa ni mbwa, alafu mwingine alikuwa ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikatokea kwamba mtu yule siku moja akapika borohoa lake la kunde, akaliweka nazi vizuri, likawa liko tamu vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakala zile walizokula, lakini ikafika mahali ambapo zilibakia ili kesho wapate kuendelea nazo. Basi huwa zinafunikwa mahali ili zipate kuwasaidia tena. Lakini katika ile hali ya kutembea tembea hapa na pale, kila mmoja na tabia yake. Kukatokelezea mbwa akapitia pitia kule, akazipata ziko pale, kukawa kuna kasufuria kamewekwa pale, akakapiga teke kakaanguka mbali. Akaangalia, akasikiza hiyo harufu, akaona inanukia vizuri, basi akaanza kuzikula zile. Akakula zile kunde mpaka akazimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika asubuhi, mwenyewe sasa ndio ameenda kuangalia zile kunde za jana zilikuwa tamu, ndio nataka kuendelea nazo kiamsha kinywa. Akifika akapata hakuna kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mbwa hayuko, yuko na yeye kando kando huko na huko, anafanya kazi zake za kushikilia doria. Lakini hapo kando kukawa kuna mbuzi. Sasa yule mbuzi Alikuwa anaendelea kutafuna kama kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuna yule mbuzi, anaendelea kutafuna, anatafuna. Sasa ikafika mahali wakati mwenyewe alipokuwa anaanza kuuliza uliza, akafika kwa mbwa. Sasa mbwa moja kwa moja akamwambia yule mwenye boma, sasa we una haja ya kuuliza uliza sana, si unamuona tayari hata ndio bado anaendelea kumalizia malizia, anaendelea kutafuna. Umeona? We unamuona tayari anaendelea. Yaani hiyo ina haja ya wewe ufanye utafiti sana wa kujua kunde zako zimeliwa na nani. Na we unaona tata ndio anaendelea kumalizia malizia. Lakini yule mtu akaona inaweza kuwa ni kweli. Akaenda kwa mbuzi, akamuuliza, wewe ndio umekula kunde zangu hata ndio unamalizia malizia? Akamwambia, hapana, mimi sijakula kunde zako. Kwanza hata sijafika huko kwenye mambo ya kunde huko, sijafika kabisa. Akamuuliza, na hii unaotafuna nini? Akamwambia, hapana, sisi ni kawaida yetu sisi mbuzi huwa tukienda malishoni kuna ile tunatafuna tunameza, lakini ingine huwa tunaweka akiba. Sasa tunateuka tena alafu tunatafuna. Na akamwambia, na kama unaona haya anayokueleza ni uongo, sasa kuna jirani yako pia na wenzetu wako huko. Ni mbuzi anaongea, ukumbuke. Anasema nenda huko ukawaangalie, hao nao pia nao utawapata wanatafuna. Swali, je, wamekuja kula kunde zako pia? Mimi nimekula ndio maana namalizia malizia, lakini wale nao kule. Akamwambia, na kama hukutosheka kwa hiyo, nenda kwa boma lingine pia kuna wenzetu huko, uende ukawaangalie huko. Sasa yule mwenye boma akafanya utafiti huo, akaenda kule kwa boma akapata kweli kuna mbuzi pale, karibu mbuzi 10, 20, 30, wote kila mmoja anatafuna. Hakutosheka na hiyo, akasonga na huko mbele pia akapata huko anatafuna. Sasa akapata jibu, basi hata kama ni kutafuna, hata kama ni hizo kunde, sioni kama hizi kunde zangu zinaweza tosha mtaa mzima zikiliwa na hawa mbuzi. Akarudi pale nyumbani. Sasa alipofika akapeana ile safari, kuhusu ile safari yake ya utafiti, anamwambia mbuzi, kweli nimepata wale wenzako pia kule nao wanatafuna. Akamwambia, lakini nataka nikufundishe kitu. Kama unataka kumpata mwizi wako, wewe niite nisimame mahali hapo, alafu na yule mwenzangu ambaye tunashiriki naye pia naye simame mahali hapo, alafu wewe chukua fimbo moja ya nguvu, alafu ipige chini. Yule atakayeondoka kutoroka utajua huyo ndo amekula kunde zako. Bwana Yesu asifiwe. Basi akafanya hivyo, lakini alipowaweka pale sasa, nataka mniambie yule aliyekula kunde zangu, ama sivyo nitaua mtu leo hapa. Akapiga chini, jamaa akatoka. Umeona, akamwambia, nimekwambiaje? Ulikuwa unataka kunionea bure tu hapa, wataka kunipiga bure na mwizi wako ndiye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuambia nini? Tufanye utafiti kabla utengeze uamuzi. Neno la Mungu liko wazi ndugu zanguni. Unayaacha haya. Hivi saa hii kuna watu wameiacha njia ya kweli na kufuata yasiyokuwa ya kweli. Kisingizio anasema kwamba niliona mahubiri kwa mtandao. Anasema nilimsikia pasta fulani akisema. Huyo pasta unamjua wewe? Wewe unamjua huyu anamwabudu nani? Unajua amekuja kumwakilisha nani? Wacha neno likwambie, alafu Roho Mtakatifu akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nitaachia hapo yale machache uliyoweza kupata, wacha Yesu apate kukubariki. Simama kwa miguu yako. Wacheni tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, ndiwe Mungu tunayekuabudu siku zote. Tazama Baba, umenipa uwezo, umenipa kibali. Nimesimama mahali hapa Bwana kuweza kunena neno hili. Neno hili si langu ila ni lako. Wacha ukapate kuweza kutupa kuyazingatia mausia yako, tukapate kuweza kuhakikisha kila jambo linalonenwa, ili tusije tukafuata upepo tukapotea. Wacha ukapate kuweza kusimama nasi katika mienendo yetu, tukapate kuweza kuuamini ukweli na tuupuuzie uongo. Kwa maana Baba, manabii wa uongo kama ulivyotuahidi wamekuja duniani, wanaangamiza wengi Mungu na kuwaondoa wengi katika msingi wako. Bwana, tunazidi kunyenyekea ili ukatufunike chini ya mbawa zako. Inayowaangusha watu Mungu isituangushe, tukapate kusimama imara, kwa maana tumekutegemea.
Asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa umesikia, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Jina lako
Sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Jina lako
Sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Yesu, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Yesu, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu sasa. Kuna watu wako mahali kumsifu Yesu. Kuna watu wako mahali hawawezi kumsifu Yesu. Maana neno la Mungu linasema kuzimu hakuwezi kumsifu Bwana. Wewe uliye hai leo, mtukuze Yesu. Mtukuze Yesu.